Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninashukuru Mungu, Muumba wa mbingu na dunia. Ninasema asante kwa pumzi, asante kwa uzima. Asante kwa kunisimamisha tena mara ingine hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA. Ninashukuru pia wale bote ambao bako bananitizama hapa kwa MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA. Mungu awabariki. Mbele ya kuanza neno letu, somo letu, acha niombee mhubiri wa leo na niombee neno la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninainua mhubiri wa leo mikononi mwako. Mhubiri atakaposimama hapa, Mungu anene yaliyokuwa yako, asinene yaliyokuwa yake. Umtumikishe Yesu Kristo, yeye awe chombo tu, lakini maneno yawe maneno yako. Neno la leo pia Mungu ninaikabidhi mikononi mwako. Mhubiri atakapohubiri neno lako, neno hili lizae matunda kwa watoto wako na litawale duniani pote. Baba, asante kwa sababu neno hili litajenga watoto wako, wale wote ambao wako wanasikia neno hili kwenye MAZABAHO YA DUNIYA YOTE MUZIMA. Katika jina la Yesu Kristo naombea neno hili, amen. Neno letu la leo ama somo letu la leo, mahubiri yetu ya leo ni kuhusu hekalu. Na ili hekalu tutaikuta mkitabu cha Marko. Marko 11 unaanzia kumustari wa 15 na unashuka mpaka kumustari wa 18, ndio kwenye utaishia pale. Kama Roho anakuongoza, kwa sababu Roho ndio mwongozi mkubwa. Akikuongoza ukitafuta kuendelea, endelea tu, lakini mimi leo niko nahubiria pale Marko 11, unaanza kumustari wa 15 unashuka mpaka mstari wa 18. Bwana Yesu atusaidie sana. Hekalu ya leo njo makanisa, na makanisa zinakuwa mingi sana hapa chini ya jua. Na sie benye tunaingiaka ndani ya kanisa, kila mtu anaingia mkanisa na objectif ya kwake. Anaingia mkanisa iko na mawazo yake, iko na nia yake yenye natuma yeye anaingia ndani ya kanisa. Njo kwa maana uko nakutana, huyu aliingia mkanisa kwa ajili ya mwanamke, huyu aliingia mkanisa kwa ajili ya mwanaume, huyu aliingia mkanisa anaona hana nafasi ya kwenda, anasema acha niingie mkanisa nipotezee wakati, saa muda naisha, mimi natoka mimi naenda. Na pako ule mwenye aliingia ndani ya kanisa kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa bale benye baliingia ndani ya kanisa na objectif ya mawazo yabo mubaya, acha niingie mkanisa niangalie nitapata modemu, acha niingie mkanisa niangalie nitapata mobwana. Bale sasa bale bakikutanana na mahubiri yenye inaendana na ile akili yabo, banazama pale. Na bakikutanana na mahubiri yenye aiendane na ile mawazo yenye baliingilia na mule ndani ya kanisa, banatokaka. Bakiingia ndani ya kanisa leo banahubiri mahubiri yenye aiendane na ile objectif ya kwabo, kesho tena mahubiri vile vile aiendane na ile objectif ya kwabo, banatoka. Banatafuta kanisa yenye inaendana na ile objectif yenye lituma, banaingia nayo ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Ndio kwa maana kwa nakutana huyu na huyu bote ni Bakristo, banafanya makosa yenye Mungu hataki. Unakutana huyu na huyu banalunga ndoa yenye haijulikane mbinguni na haijulikane duniani na wazazi hawaijue. Ni kwa sababu ya nini? Bote bawili baliingia ndani ya kanisa na objectif yabo ilikuwa moja, huyu anatafuta bibi na huyu anatafuta mwanaume. Ndio kwa maana hivyo vitu vinakuwa vinatokea sana. Sasa akienda kwa ile kanisa, anakutana mole kanisa bako banahubiri.
Habahubiri ufalme wa mbinguni, habahubiri kuhusu kutubu zambi, ule anakuwa anafanya nini? Anabakia ndani ya ile kanisa. Lakini akikutana mwa hii mahubiri mwale kanisa, bako wanakuhubiria ufalme wa mbinguni, banakuambia tubu zambi zako. Bila kutubu zambi zako hautamuona Yesu Kristo mbinguni. Ule mtu kwa kweli hawezi akabakia pale. Lakini ule mwenye aliingia ndani ya kanisa na kusema mimi naingia ndani ya kanisa, naenda fata neno la Mungu, ule yeye anakuwaka anabakia pale milele na milele mpaka gisi parapanda itakapolia itamkuta iko ndani ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kwa maana Yesu alipoingia ndani ya hekalu alikutana watu wako wanaujisha kila kalite ya kila kitu. Huyu anaujisha hii, huyu anaujisha hii. Yesu alipoona vile akageuka mwendawazimu. Alikamata fimbo, alikamata kiboko, alitutula batu, alisambaza kila kitu cha huku kilienda kule na cha huku kilienda kule. Alikamata na meza akaigeuza na akabambia, akaanza kubahubiria. Akabambia kusema hii ni hekalo, haiko soko ya kuchuruzia hemo biashara yenu. Alianza kubahubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Imekuwaje mwe batu kukamata kanisa ya Mungu mnaanza kuifanya soko? Yesu mwenyewe ako anawahubiria vile. Anabambia hii ni kanisa, hii ni hekalu, haiko soko. Ni kanisa ya kuhubiria amo neno la Mungu, ni kanisa la kuokoa amo batu. Ule mwenye anaingia ndani ya kanisa anasikia mahubiri, mwa ile mahubiri amutakosa amo yake hii moya yenye itamuokoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akavuruga vitu, akavuruga vitu, akakatakata, akachana kila kitu kenye kilikuwa mule. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu wale batu baligeuza kanisa ya Mungu kukuwa soko. Na sio mahubiri ya leo. Makanisa tulishageuza zinakuwa ni biashara, zinakuwa ni buchuruzi. Kila mpastore wote zaidi sio baba kwa mitandao. Bayama, Mungu atusaidie sana. Ole tuhubirie batu ufalme wa mbinguni. Tuko tunaanza kuhubiria batu utabarikiwa, utapewa, utapata makuta, hautakuwa mkia, utakuwa ni kichwa. Ole tuwafundishe ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Ndani ya kupata utajiri, ilifo kwanza umjue Yesu Kristo. Ni maana gani wewe upate mamilioni, upate dunia yote ya pesa na uangamie uende mumoto, kulikoni kupata ufalme wa mbinguni uende mbinguni? Haina maana. Mimi sione utajiri wa dunia na ufalme wa mbinguni uikose, haina maana. Tunapaswa tukuwa tunahubiria batu, tuhubirie batu ufalme wa mbinguni, mengine yatapatikana baadaye. Yesu Kristo haiko mjinga. Mwenyewe alituambia kusema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutayapata baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukisoma kitabu cha Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji saa yenye iko jangwani, alikuwa anahubiria batu, iko na bambia kusema mutubu, tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Alilalamika, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Kwa nini hakusema tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa duniani umekaribia? Lakini alisema ufalme wa mbingu umekaribia. Tubuni, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini sio mapastore ya leo, ole tuhubirie batu ufalme wa mbinguni, lakini tuko tunahubiria batu Mungu atakusaidia, Mungu atakubariki, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Ndio, atakuwa mkia, hatakuwa mkia, atakuwa kichwa na yeye ufalme wa mbinguni haijui. Maandiko yanasema kusema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutayapata baadaye. Lakini sie sasa ole tufundishe watu, tuhubirie watu ufalme wa mbinguni. Tunaanza kuanza kuhubiria watu ufalme wa duniani. Na ufalme wa duniani ni nini? Ufalme wa duniani, unaona uko na manyumba, unaona uko na magari, uko na utajiri wote wote mkubwa.
Unasema hapa mi nafika. Sawa, unafika ni mzuri, lakini hata nikwambie kama unafika wewe ni tajiri na ujue ufalme wa mbinguni, hakuna kufika ndio unafika ili vitu vyako vyote. Kama Mungu wa mbinguni hakukusaidia siku za mwisho uone upate mwisho mzuri kulikoni mwanzo, na weye na vitu vyako mwe bote mutaenda jehanamu. Wewe kwenda jehanamu, chako cha kwanza kinaanza kujishiwa, cha pili kinaanza kujishiwa, mwisho historia yako inaisha. Na vinaanza kujishiwa vile juu ya nini? Kwa sababu ulivipata munjia yenyewe sio halali kwa macho ya Mungu. Haukutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni ndio yenyewe inatukingia, inatuzingira, inazingira mwanadamu na mali yake yote. Lakini kama wewe hakuona kwanza ufalme wa mbinguni, ulianza ona ufalme wa duniani na ukakosa kujua mwisho mzuri kulikoni mwanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Inabidi tutafute ufalme wa mbinguni, tuhubirie watu, sio mapastere. Kazi yake ni kuhubiria watu ufalme wa mbinguni. Mhubirie kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yatakuya baadaye. Kwa sababu ya nini? Huyo Mungu yeye sio mpumbavu, sio mjinga wa kusema seme tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine atakia baadaye. Haiko mpumbavu. Aliona kwanza tukianza tafuta ufalme wa duniani, mbinguni hatutaiona. Ndio kwa maana alisema vile tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutayapata baadaye. Lakini dunia ya leo sio mapastore, tunapoteza batu. Tunapoteza batu. Na tujue hivi, hizi roho za batu, hizi roho za batu Yesu tunapoteza, tutaziulizwa mbinguni. Kila pastere, kila mwinjilisti, kila wote mwenye anasema neno la Mungu tutaulizwa mbinguni. Kwa sababu Yeremia 23 pale kwa mstari wake wa kwanza inasema hivi: ole, ole wake, ole kila pastere, kila msema neno la Mungu, kila mhubiri, ole wako wewe mwenyewe unapoteza batu, ole. Bwana Yesu atusaidie sana. Turudie, tukumbuke wapi kwenye tuliangukia, tukumbuke wapi kwenye tulianzia kuambia watu maneno ya upotevu, maneno ya ufalme wa mbinguni, maneno ya ufalme wa duniani. Hatuambie tena watu maneno ya ufalme wa mbinguni, tuko tunaanza ambia tu watu maneno ya ufalme wa duniani. Tukumbuke wapi kwenye tulianzia kuambia watu upotevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Wao wote mwenye uko unanitizama hapa, kama wewe unaingiaka mkanisa na nia mbili, unaingia mkanisa na objective yako, Mungu anakuita, tia mkono juu tuombe, tia mkono juu tuombe. Hakuna mtakatifu hapa chini ya jua. Aksanti mama, hakuna mtakatifu hapa chini ya jua. Hata na mimi niko hapa nasimama mbele zenu, huenda na mimi sikamiliki mbele za Mungu. Mnaweza niona mimi nakamilika, lakini mbele ya Mungu, Mungu anaona kama mimi ni mchafu. Tia mkono juu. Akisanti dada, tia mkono juu. Akisanti kaka yangu, tia mkono juu. Akisanti dada, tia mkono juu. Akisanti mtoto, tia mkono juu. Akisanti kwa wote wenye wanatia mkono juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtarudilia haya maneno yenye mimi niko nazungumuza. Baba Mungu, Baba Mungu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Sistahili mbele zako, sistahili mbele zako. Naingiaga kanisani na nia mbili, naingia kanisani na nia mbili. Tangia leo Baba, sitaki kuingia kanisani na nia mbili. Tangia leo Baba, sitaki kuingia kanisani na nia mbili. Baba unisamehe kwa sababu ninapoingia kanisani, kwa sababu ninapoingia kanisani Ninaingia kanisani na roho mbili. Asante Mungu kwa kunikubali. Okay, kila mtu afunge macho tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa neno la leo. Ninatia watoto wako ambao wamejitambua kwa kweli, wamekuwa wakiingia kanisani na nia mbili. Baba, ukawarehemu. Ukawarehemu Baba, usiwasabilie wingi wa mabaya, lakini ukawasabilie wingi wa rehema. Wao wanajua wanaingia kanisani na nia moja kwa kukufata wewe, kwa kufata neno lako. Neno lina nguvu, neno lina uzima. Asante Mungu kwa kuwa wamesikia neno la leo na limewajenga, na wanatubu mbele zako na kusema hawataongeza tena. Kwa kuingia ndani ya kanisani kwa nia mbili, watakuwa wanaingia kanisani kwa nia moja. Asante Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninawaombea Baba, fanya kazi ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Tunafikia muda mzuri wa kuombea wagonjwa. Kila wote mwenye ako na nitizama, tia mkono wako pale kwenye unasikia pako maumivu. Mungu wetu ni Mungu mponyaji, ni Mungu mganga. Yeye ni mganga wa waganga, anaponya watu wote, hana upendeleo, aseme huyo anamjua na huyo asimjui. Batu yote anaponesha. Tia mkono yako kwenye kuko kuna kuluma, tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninainua wagonjwa wenye wako wananitizama kwa MAZABAHO YA DUNIA YOTE MZIMA, na wengine ambao wako kwenye mahospitali mbalimbali, wote ninawatia kwa jumla. Mfalme, waponye Baba, maana wakisikia maumivu hawatapata kiu la kufata neno lako, hawatapata kiu la kutangaza Injili. Lakini wakipona, maumivu ikiisha, Baba, watakusifu, watakushangilia, watasema wewe ni Mungu unaponya. Ninawatia wote Baba, wenye kuwa mahospitali, wenye kuwa kwenye manyumba, wenye kuwa kwenye kusikiliza mahubiri, wote Baba uwaguse. Wewe ndiye unajua kila huyu anaumwa nini. Mimi niko hapa Baba, sijui, lakini wewe Mungu unajua kile ambacho wanaumwa. Ninakuomba Baba, mimi ni kuomba tu na wewe ni kutenda. Ninaamini ya kwamba utawaponyesha, kwa maana ulikuwa unatangaza neno la Injili na kote kwa ulikuwa unapita ulikuwa unaponya watu, na walikuwa wagonjwa wa kila aina. Kuna wale walikuwa na kifafa, kuna wale walikuwa na bazimu, kuna wale walikuwa wenye kuvunjika, kuna wale walikuwa wakipooza. Baba, wote nawatia mikononi mwako, na wote Mungu ulikuwa unawaponya. Ninakuita Jehova Alshadai, mwamba na kiongozi, kimbilie ni wewe tu Baba, uwaguse, maana wenye kuwa kwenye hospitali kitanda kitakusifu, lakini wakisimama hai watakusifu. Wenye kuwa na maumivu vile vile, maumivu inapowafikia Baba hawatakukufikiria. Mungu Kristo wa huruma, uwaguse Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninawaombea wagonjwa wote, uwaponye Baba, imani yao Baba yangu iwaponye kwa jina la Yesu Kristo. Naombea wagonjwa hawa, amen. Tunamalizia somo letu la leo. Nashukuru kubale bote benye balikamata muda wabo bako balanisikiliza. Acha nishukuru Mungu kwa hii muda yote yenye alinisimamisha mbele yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninasema asante kwa sababu ulikuwa pamoja na mimi mwanzo ya mahubiri na hadi mwisho. Ubarikiwe Baba, asante kwa kunipa nguvu, asante kwa kunipa neno, na neno hili Baba kwa kweli liligusa watoto wako. Ninasema asante, ubarikiwe daima. Mungu siyeshindwa, Baba wa milele, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, amen.